Wale ambao ni mara yao ya kwanza kuja, kichwa cha somo kinasema Roho Mtakatifu anavyokuwezesha kuishinda vita ya mifumo. Lakini kwa kifupi, ili uwe na uwezo wa kukumbuka, nimekwambia ishinde vita ya mifumo. Vita ya mifumo ni vita unaoweza kupiganwa, yaani unaweza ikakupiga pasipo wewe kujua. Yaani ni vita ambayo unapigana bila wewe kujua chanzo au kitu kinachoendelea, kwa sababu ni vita ambayo huwezi kuiona kwa haraka, ni mpaka uwe na ufahamu wa kuelewa. Vita ya kimifumo. Na nilikueleza tunaposema mifumo, mifumo iko ya aina nyingi, lakini imegawanyika. Kuna mifumo inaitwa mifumo ya kishetani, lakini kuna mfumo unaoitwa mfumo wa dunia, lakini kuna mfumo unaoitwa mfumo wa kimwili au wa kibinadamu. Mtu mmoja anasema, mwalimu, sasa mfumo wa kibinadamu na dunia vinatofautianaje? Kuna mfumo wa dunia, lakini kuna mfumo wa kimwili. Na wale wanaojifunza juu ya mifumo ya kimwili, unaweza ukaichanganya na mifumo ya kidunia, lakini imetofautiana kidogo, kwa sababu mifumo ya kimwili inaanzia kwenye mwili wako, huo mwili uliobeba, huo mwili. Na ndio maana utasikia kitu kinachoitwa nia ya mwili, utasikia kitu kinachoitwa mawazo ya kibinadamu, utasikia kitu kinachoitwa tamaa ya mwili, tamaa ya mwili. Utasikia kitu kinachoitwa tabia za asili. Hivyo vyote vinazungumzia mifumo ya kimwili. Huu mwili ulio nao una mifumo yake. Dhambi ilipoingia, mwili uliondoka upande wa Mungu, ukabeba matendo yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Ulibeba asili nyingine ambayo sio asili ya kimungu. Amen. Na ndio maana ukisoma maandiko utasikia matendo ya mwili, alafu kuna matendo ya roho. Sasa yale matendo ya mwili ni matokeo ya mifumo ya kimwili, lakini matendo ya roho ni matokeo ya mfumo wa Roho Mtakatifu. Mfumo wa Roho Mtakatifu unapokuwa halisi kwenye maisha ya mtu, unaanza kuzaa matunda kwa maana ya matokeo. Ndio utasikia uvumilivu, utu wema, fadhili. Ni matokeo ya kimfumo. Na nilikwambia mfumo wote una nguvu unaosimamia. Kwa mfano kwenye miili yetu hii kuna kitu kinaitwa tabia za miili, tamaa ya mwili. Tamaa ya mwili inapokuwa na nguvu, inapokuwa mfumo, kunakuja na roho inayosimamia hiyo tamaa. Umewahi kuna vitu vinaitwa kuwa addicted. Addiction. Unasikia kitu kinaitwa addiction. Kile kitu kinaanza kwenye matamanio ya mwili, alafu baadaye kinaunganisha mwili na nafsi. Huyu mtu akishakuwa na addiction, hata ukimfunga ndani, Ukamfungia ndani, jasho linaweza likawa linamtoka kwenye mwili, kwa sababu mwili ni kama umekosa kitu. Yaani kuna mtu anaweza akawa na addiction kwenye masuala ya ulevi. Wakati kitaalamu unasema addiction, lakini lile ni limfumo ambalo linasimamiwa na roho kamili kwenye ule mwili. Huyu mtu hata ungemwambia acha, hawezi kuacha kabisa. Unasikia, nisipofanya hivi nahisi kama vile naenda kufa kabisa. Yuko addicted, amekuwa mateka mpaka kwenye ubongo na akili zake. Sasa hii ni mifumo ambayo ili iweze kuoperate inasimamiwa na roho. Ziko roho. Amen, watu wa Mungu. Ziko roho zinazosimamia hiyo mifumo. Nimejaribu kukugusia hapa uweze kunielewa. Ndio maana unamuona Paulo kwenye kitabu cha Warumi 12 mstari ule wa pili anasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii. Angalia lile neno namna ya dunia hii. Anazungumza nini? Dunia hii ina namna yake. Ina namna yake. Lugha aliyoitumia kwenye Warumi, lugha hiyo hiyo unaiona kwenye Waefeso 2 ule mstari wa kwanza na wa pili, anasema zamani nyinyi mlikuwa wafu. Zamani tulikuwa wafu kwa sababu ya dhambi zetu na makosa yetu tuliyoyaendea kwa kufuata nini? Anasema kwa kufuata nini? Kwa kufuata nini? Msomi eh? Nimeongea. Mstari wa pili anasema kwa kufuata nini? Amezungumza vitu viwili vikubwa. Anasema kwa kufuata kawaida. Sema kawaida. Kawaida za ulimwengu. Sasa lile neno kawaida halina tofauti sana na namna. Kwamba ulimwengu huu una namna unavyoendesha mambo yake. Sasa ukifuata namna yake, matokeo yake ni kuwa muovu na muasi. Lakini kilichokufanya uwe mwenye dhambi na muasi na muovu ni kwa sababu ya kufuata. Sema kufuata. Huwezi kukifuata kitu ambacho hakikupi amri. Kwa lugha nyingine, maana yake kinakuamrisha, kinakulazimisha, kinakusukuma. Kawaida za ulimwengu. Kwenye Warumi anasema namna ya dunia hii. Anasema hivi, basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama wa mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakana na uzima wa Mungu. Wamefarakana. Kilichowafarakanisha ni nini? Mfumo. Anasema msienende, maana yake msiwe na mfumo wa maisha kama wa mataifa. Vifungo vingi vya watoto wa Mungu, hata kama wataombewa usiku na mchana, wasipojua namna ya kuenenda, watakuwa wanarudi kwenye maombezi kila wakati. Wangapi waliokoka miaka ya 80? Wangapi waliokoka? Kuna mtu aliokoka miaka ya 80? Wow, 1980. Sasa mnisikilize, 80, miaka ya 85, 88, 89, 90. Haya, tuachie 80. Kuanzia 90 kuja 2000. Wangapi waliokoka miaka ya 90 kuja 2000? Miaka ya 90. Sasa nyie mtakuwa mashahidi. Hivi miaka ya 90, kipindi kile mkiingia kwenye ibada na kwenye semina, watu wakiokoka, Ulikuwa unasikia tukienda kwenye zile ibada za fellowship, ulikuwa unasikia tunasema tukemee mwenye pepo. Pepo halina mahali pa kupita, halina mahali. Watu walikuwa wakiokoka wanajaa roho, alafu wanafundishwa mfumo wa kuishi maisha ya mbinguni duniani. Wanafundishwa maisha ya utakatifu. Kwa hiyo ukienda kwenye fellowship huwezi kusikia wanasema tuvunje nguvu za giza. Ulikuwa unasikia, utasikia tumwabudu Mungu, tumtukuze, tenzi zitapigwa tenzi. Wale wazee wataimba. Mahali wanapoimba panabadilika kabisa. Hakuna vyombo, hakuna maiki, hakuna maiki, lakini unaona shuhuda zimejaa. Kila wakija namshukuru Mungu. Wazee wa kutembea nuruni, nuruni. Fanya makosa uone. Wapendwa, utakiwa hata kuhubiliwa, nimefanya kosa, nimemkosea Mungu sana. Uliza anachotubu hicho, amemkosea Mungu. Anasema nilienda kusalimia familia, walipozungumza maneno mabaya nikakasirika, nikakwazika, moyo ukaniuma. Kwa ninaona ile hasira imeninajisi, naombeni mniombee, nimerudi nyuma, nimemkosea Mungu. Kukasirika tu. Lakini wewe kukasirika leo, maisha ya kawaida. Wokovu ule. Ndio maana leo unasikia mpaka tunaweka mafundisho sasa namna ya kushughulikia maroho. Lakini kauone ule wokovu, watu walikuwa wakiokoka, hamwazi kushughulikia maroho. Yatapita wapi? Yatapita wapi? Lakini leo inabidi mpaka natufundishe kitu ambacho leo ningekutafutia humu mitume. Hakuna mtume aliyewahi kufundisha namna ya kutoka kwenye nguvu za giza. Kasome. Nyesi mmesoma Matendo ya Mitume. Injili yao haikuwa hiyo. Hawakufundisha vitu vya namna hiyo. Lakini kwa nini sisi inabidi tufundishe? Tuna kizazi fulani hivi ambacho yani kinamtaka Mungu na dunia. Sasa kina matatizo mengi. Kimekaribisha mashetani. Kwa hiyo lazima tufundishe na tufanye maombezi. Lakini kitu ambacho watu wa Mungu, mimi nawaambia, nyewe mnasoma Biblia, kasome Matendo ya Mitume. Alafu niletee mtume hata mmoja katika injili au mafundisho alianza kufundisha kwamba namna ya kutoka kwenye vifungo. Niletee. Niletee. Mwalimu, unaongea nini? Nataka kuone namna ambavyo tumepoa kiasi ambacho tuko maili nyingi mbali. Maili nyingi mbali. Na ndio maana leo wokovu ni kama kitu fulani tu ambako, yani kama maisha fulani tu ya kuigiza. Tunahitaji kuamka. Mwambie jirani yako unahitaji kuamka. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa hebu tuende mbele kidogo. Ni hiyo mifano niliyokuwa nakupa hapa. Anaposema msienende kama wa mataifa waenendavyo, anazungumza juu ya mifumo ya dunia. Namna ya dunia hii ni mifumo ya dunia. Lakini anapozungumza kwenye Warumi 8, sababu najaribu kugusia hivi kidogo, kuna watu hawakuwepo. Anapozungumza kwenye Warumi 8, umeiona Warumi 8? Watu wa Mungu, umeiona Warumi 8? Bwana asifiwe. Angalia mstari wa 5. Warumi 8 mstari wa 5 mpaka ule wa 6 mpaka wa 7, au tuende mpaka wa 8. Anasema hivi: kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatayo roho huyafikiri mambo ya roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Mstari wa 8, wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Haleluya. Unaona anachozungumza Paulo? Anasema huu mwili wetu una mpaka akili yake, una mpaka nia yake. Maana yake huu mwili una mpaka nguvu yake. Wale waufuatao mwili, huu mwili una vipaumbele. Ndio maana tunawaambiaga watu kuwa makini. Ukiona unasikia msukumo ndani yako kwamba nataka nikafanye jambo fulani, tafuta kujua huo msukumo umezaliwa wapi, kwenye mwili au kwenye roho yako, na chanzo cha huo msukumo ni nani? Huu mwili huu. Na unajua ile nafsi yenyewe iko katikati tu. Mwili ukiwa na nguvu unakuwa upande wa mwili, roho ikiwa na nguvu inakuwa upande wa roho. Na unasema mwalimu, nitajuaje? Mwili ukishakuwa na nguvu, nafsi inaanza kuegemea upande wa mwili. Kwa utaanza kufikiri kimwili, utawaza kimwili, utatenda vile mwili unavyotaka. Ndio maana fuatilia mtu anaweza akaja hapa ibadani amekaa hivi, afu kwa bahati mbaya ukamkanyaga kwenye mwili wake, afu sikilizia maneno yatakayotoka mdomoni au jicho litakalo kukutazama. Unaelewa ile reaction imezaliwa wapi? Mwili unasema mimi ni wa kunifanyia hivi, lakini roho ikisha kuwa na nguvu kuliko mwili, nafsi na tafsiri kila tendo unalotendewa kutoka rohoni. Umekanyagwa, alafu nafsi inakwambia bahati mbaya tu, hata mimi ningefanya hivyo, sina haja ya kumkasirikia, nimsamehe tu. Lakini mwili haikubali, mwili haukubali. Unaweza ukakuta umesukumwa. Kwanza mwili unajiangalia wenyewe tu, mimi kwanza. Wewe fikiria hata hapa tu niseme nataka kukutana na mtu mmoja mmoja, Mungu ameniongoza nataka kuwaombea, au niseme nani anataka kuwa wa kwanza? Kila mtu atajitaka yeye kwanza, yani yuko tayari kusukuma hadi wengine. Hey, jina la Yesu libarikiwe. Wangapi wananielewa ninachosema? Bwana asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni mifumo, na mfumo wa mwili umebeba mauti. Ukiufuata mwili unachosema unaenda kufa. Huu mwili, ngoja nikwambie, hata ukiutishia, ukisema we mwili utaenda jehanamu, mwili haukujui jehanamu wala haukujui mbinguni. Hawajaelewa. Huo mwili huo uliovaa wenyewe unachojua tu ni ukishaondoka utabadilika kuwa rutuba hapa. Na ndio maana unapenda kula kula kweli. Utasikia tu mbaraga, kitimoto. Jaribu kuambia we mwili tunafunga, unakwambia what? Uambie mwili tunafunga siku 4 kavu. Unasema sasa huku ni kuuana. Masaa 12 sawa. 4. Kwa ajili ya nini? Ase. Mwili hauna adabu, haukubaliani. Lakini ukiambia roho tunafunga siku 10, unakwambia niko tayari. Roho inasema niko tayari. Lakini mwili ndio unasikia roho hii lazi, ila mwili dhaifu. Dhambi ilipoingia, watu wa Mungu, mwili ulipoteza ile asili yake iliyoumbwa nayo. Asili ya udhaifu ikaingia. Kama mmenielewa sema amina. Sasa kuna mifumo ya kishetani. Sema mifumo ya kishetani.
Nilikwambia mifumo ya kishetani ni muundo au taratibu, mikakati na mitandao ya nguvu za giza iliyopangwa na shetani ili kupinga mpango wa Mungu na kuwazuia watu kuishi katika kweli na uhuru wa Kristo. Maana ya pili ni njia ambazo roho za giza hutumia kudhibiti, kupotosha au kuharibu watu, familia, jamii, mji. Mara nyingi hufanya kazi kwa kificho ndani ya dini, tamaduni, siasa, uchumi au mtindo wa maisha. Nikakueleza sifa kuu za mifumo ya kishetani. Ya kwanza, ina muundo. Muundo kwa Kiingereza tunasema structure. Na nikuonyesha kwenye muundo, ukisoma Waefeso 6:12 anasema kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya nini? Kushindana kwetu sio nini? Bali juu ya falume na mamlaka. Ameweka mkato. Alafu wakuu wa giza akaweka mkato. Alafu na jeshi la mapepo wabaya, la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa ukisoma pale unaona anaonyesha muundo, structure. Ndio maana vita za falume na mamlaka ni tofauti na vita ya wakuu wa giza, ni tofauti na vita ya majeshi ya pepo. Kwa hiyo mtu anayejua hivi mifumo inavyofanya kazi, inapopingana na wewe, lazima ujue ina kitu kinaitwa muundo, hasa mifumo ya kishetani. Na vita yako lazima uifahamu inatokea kwenye falume na mamlaka, au ni wakuu wa giza, au ni majeshi, kwa sababu jeshi la pepo linapokea amri kutoka kwenye hizi ngazi mbili za juu. Kwa hiyo kuna roho zinaitwa roho za kifalme. Nilikueleza sana mtu wa Mungu. Wale ambao hamjapata nafasi ya kuja, kaangalie kwenye mtandao wa YouTube utaweza kuona. Lakini sifa ya pili inatengeneza uhalali ili iweze kukubalika. Mifumo ya kishetani lazima ijitangaze, ionekane sio kitu cha ajabu, ni kitu kizuri. So unaona kama saizi ilivyojitangaza, mpaka hata watu wakiwa kwenye mfumo wa Mungu wanapata shida kutafsiri. Angalia kwa mfano, mifumo ya kishetani imejitangaza kwamba yenyewe ndio inaowafanikisha watu kiuchumi. Kwa hiyo imefikia mahali hata mtu kanisani, ikitokea hapa mtu kanisani amenunua V8, ana kampuni kubwa, amejenga gorofa hapa Ipinda, utasikia Freemason huyo, Freemason. Unajiuliza, yani mnaaminije kwamba Freemason ndio ana hela wakati kuna Freemason ni bodaboda? Mnaaminije? Kwa sababu imejitangaza alafu ikaweka uhalali ili ikubalike kwamba ukitaka kumiliki uchumi lazima utegemee nguvu za giza. Kwa hiyo imejitengenezea uhalali. Nilikupa na maandiko nikakwambia mara nyingi hujificha nyuma ya mila, dini, sheria za kibinadamu, mifumo, ili kutengeneza uhalali. Kuna sheria mpaka inapitishwa bungeni. Unasema hizi sheria za haki za binadamu, kumbe nyuma kuna mifumo ya kishetani. Ili ninyi mnapotekeleza mnasema hii ni sheria, lakini kumbe nyuma kuna ushetani. Na ndio maana unafikiri kwa nini wanasema ombeni nchi, ombeni viongozi, ombeni nini? Kwa sababu wanaweza kupitisha vitu na hawana makosa, kwa sababu wao hii elimu tunayojifunza wao haiko, wao wako kisiasa.
Kwa wakapitisha sheria, wakapitisha mipango, wakapitisha mikakati, na zile sheria zikianza kutekelezwa hazitajali wewe ni nani, na wewe utaingia kwenye hizo sheria. Kwa mfano, nilipokuwa nasoma, nilikuwa namsoma mwanamke mmoja anaitwa Alice Bailey. Yeye alifungua shirika la misaada lilikuwa linaitwa Lucifer Foundation. Akalipa jina Lucifer. Lakini pia alikuwa na taasisi ya uandishi, kampuni ya uandishi wa vitabu. Huyu dada alipokea haya maelekezo kutoka kwenye kizazi kingine. Nilikuwa nasoma historia yake kule Georgia, Marekani. Hii jamii waliwahi kununua ardhi kule Georgia, Marekani zaidi ya miaka 400 iliyopita. Na wao walikuwa wamepokea kutoka kizazi kingine. Wakawa na mkakati. Mkakati wao ni kutengeneza serikali moja ya kishetani. Wameweka huo mikakati miaka na miaka. Alafu wakasema ili tuwe na uwezo wa kutengeneza hii serikali lazima tuhakikishe sisi kwanza tuna nguvu ya ushawishi kwenye jamii. Tuna nguvu ya ushawishi kiuchumi, manake tuwe na fedha. Na kwa mara ya kwanza walinunua ardhi yao pale Georgia, ardhi kubwa. Alafu wakawatafuta wale wafanyabiashara wakubwa, wakawaingizia ile elimu, wakawafanya wawe sehemu ya wafadhili kwenye kazi yao. Ndio maana hakuna kitu kinaniumaga kama unamkuta mtu ni Mkristo, alafu unamkuta mwingine ni mama, mwingine ni mdada, mwingine ni mkaka, anasema mwalimu niombee, nataka nimiliki makampuni. Unamuuliza kwa nini unamiliki makampuni? Anasema basi tunataka nimiliki kampuni. Wenzenu wa upande wa giza wanataka kufanikiwa ili wawekeze na kulisapoti giza liwe na nguvu duniani. Lakini watoto wa Mungu wanataka kufanikiwa ili wale mpaka wavuke mipaka ya kidaktari waanze kuumwa visukari na vilibatumbo. Sijui unanielewa? Wakati wenzenu, yani hapa mngekuwa mmekuja hapa kwenye semina unasema mwalimu leo tunaomba juu ya uchumi. Mimi nina mkakati, nimemuomba Mungu. Mungu anipe, Mungu anipe, Mungu anipe, anipe makampuni. Nataka nikiwa na fedha nitahakikisha vijiji vya huku Kyela, huku ndani ndani huku, mikutano na makongamano ya nchi, asiwepo hata mtu mmoja ambaye atakufa bila kumjua Yesu Kristo. Yaani mtu anasikia uchungu wa namna hiyo mpaka analia, asema Mungu anipe hela, tahakikisha vijiji hivi asiwepo mtu asiyesikia Injili. Tapeleka semina na makongamano ya viwango, watu watakuja makanisa, semina zitaandaliwa bure. Unaelewa? Unajua huyu mtu ana vision. Angalia wenzetu walikotoka. Na nikawa naangalia moja ya kitu anazungumza kwenye zile 10 points, Alice Bailey 10 points, yani mikakati 10 ambayo alikuwa nayo kwa ajili ya namna ya kutengeneza serikali ya dunia ya kishetani. Unajua waliweka mikakati mizito. Kwanza wakasema tunataka tuhakikishe tunauondoa huu mfumo Kristo. Wao wanauita mfumo. Tuushambulie kwa gharama yoyote. Tunaushambuliaje? Tuhakikishe tunauondoa kwenye familia. Ile habari ya kufunga ndoa, ndoa ya mtu mke na mtu mume, tuhakikishe tunapambana, yani ndoa isiheshimiwe kama ambavyo imewekwa kwenye misingi ya Kikristo. Yani ndoa hiyo ni kama kitu fulani tu chepesi chepesi cha ovyo ovyo.
Na akasema tusiweke ndoa kwamba mtu akifunga ndoa anatakiwa aishi na mume mpaka kufa na sijui kifo kiwatenganishe. Anasema tuweke ndoa za mikataba. Yaani mtu ajisikie kwamba wewe tumekubaliana tutaishi miaka 3 au 4, baada ya miaka 4 tutarenew mkataba au tutaachana. Mikakati hiyo zaidi ya miaka 110 ilianza kutengenezwa. Na kuna nchi zilishapitisha hizo sheria. Wao wanafikiri ni sheria, kumbe ni mkakati wa mfumo fulani nyuma. Wakasema tuondoe mamlaka ya mzazi kwa mtoto. Mzazi asiwe na sauti kwa mtoto. Na wakasema tutaondoaje? Tutatunga sheria inaitwa sheria ya haki ya mtoto. Mwaka 93 kama sio 95 ikatungwa kule South Africa. Mtoto ukimchapa kiboko ana uwezo wa kwenda akakushtaki. Yaani katoto kadogo. Na wakasema tuandae na walimu wawafundishe haki watoto, kwamba watoto wana uwezo wa kukataa. Baba akimwambia twende kanisani, ana uwezo wa kusema siendi kanisani, usinilazimishe. Sasa vilianza kidogo kidogo. Wakaja kwenye masuala ya mambo ya tendo la ndoa. Wakasema mambo ya kufanya nini? Sasa Kiingereza wanasema sex, kufanya ngono iwe ni kitu hulia. Yaani wakasema hivi, hakuna starehe mwanadamu anayotakiwa kuwa nayo kama starehe ya kufanya ngono. Kwa wakasema hivi, tunatakiwa tuhamasishe vijana kwamba wana haki ya kufanya ngono. Lengo tu ni kuua mfumo unaitwa mfumo Kristo. Alafu akasema tukiweka mfumo wa kufanya ngono, tuweke na sheria kwamba huyu mtu ana haki, kama akipata mimba kwa bahati mbaya ana uwezo wa kutoa na asishtakiwe popote. Mikakati hiyo. Alafu akasema hivi, akafika mahali siku moja wakati anahubiri hiyo mikakati Alice Bailey, akasema hivi, tusiwapangie wanadamu namna ya kufurahia tendo la ndoa. Sasa pale akasema hivi, mwingine anaweza asijisikie raha akiwa anafanya na jinsia tofauti, akapenda jinsia inayofanana na yeye, au badala ya jinsia inayofanana na yeye akampenda mnyama, awe huru kufanya. Sasa wakati wanaweka hiyo mikakati, hayo mambo hayapo, ila wanaandaa, wanaona dunia ya mbele. Ndio hayo masuala ya ushoga unayasikiliza leo. Lakini leo ukirudi kwa Wakristo, ukawaambia wamama na vijana na watu wa kiume wakikaa peke yao hivi, ukawaambia hebu tuambieni na nyinyi mkakati mlionao juu ya miaka 100 ijayo kwa ajili ya ufalme wa Mungu na Ukristo duniani. Uliza. Utasikia mtu anawaza, mwalimu, mimi nawaza Mungu anipe neema, nipate hela, nijenge nyumba, niache kupanga. Yaani hapo ndiye amewaza sana, yaani huyo mpaka mnampigia makofi. Ajenge nyumba aache kupanga. Niache kuuza vitumbua, nifungue duka kubwa kidogo la vitumbua na mandazi. Afu ninunue gari AST niwe natembelea hapa mjini Ipinda. Muulize jirani yako, wewe unawaza nini? Anasemaje? Ukimkuta binti mwingine anakuambia, yani mwalimu, unachotakiwa uniombee tu, yani mimi nipate tu mume imetosha. Nizae watoto kama 10 hivi au 6. Umeona? Mpaka mama amecheka hapa. Amesemaje? Amesemaje? Awe na Yesu miaka yote. Akae na Yesu miaka yote na uzao wake. Sasa huo nao ni ubinafsi. Au ukae na Yesu wa nini?
Kama mnanielewa sema amen. Wangapi wananielewa? Kikawaida, kumbe mbingu zilivyokuleta duniani zina matarajio makubwa sana na wewe. Hivyo hujisikii wivu? Huyu ni mwanamke tu anaitwa Alice Bailey, lakini aliweka mikakati 10 na nchi nyingi duniani sasa zinatekeleza. Yeye alipokea maono fulani akasema mimi naweka mikakati 10. Hayupo duniani leo, lakini mataifa yanatekeleza. Wewe binti mama wa Yesu Mkristo, wewe utaacha kitu gani kibaki kinatekelezwa wakati umelala? Angalia giza lilivyo serious. Mwalimu, ulikuwa unaongea nini? Mifumo ya kishetani ina sifa ya kutengeneza walali, ina nguvu za kiroho, inaendelezwa kizazi hadi kizazi. Hiyo ni sifa ya 4. Ya 5, inapinga moja kwa moja mapenzi ya Mungu. Sasa aina ya mifumo, tulianza na mifumo ya kishetani kiagano, tukaomba sana. Tukaja mifumo ya kishetani kupitia fikra na mawazo. Hii baadaye tulizungumza na tukaomba. Sasa wale ambao hamkupata nafasi, angalieni kwenye YouTube. Sasa ngoja nikumalizie hii alafu tuombe. Mifumo mingine, ndio maana umeona nimekugusia kina Alice Bailey, ningekugusia na watu wengine, ningekugusia siri ya vikundi vinaitwa Illuminati, Freemasonic, vilianzaje na mkakati wa hivi vitu kutokea ilikuwaje. Kuna vitu ukivielewa wala hutaviogopa. Kuna vitu vinakutisha wala sio haviko hivyo. Mungu uliye naye jamani, Mungu uliye naye ni wa ajabu sana. Bwana asifiwe. Mungu uliye naye ana nguvu mno. Walichofanikiwa upande wa giza, wanayatangaza mambo yao na kuyaaminisha yaonekane yana nguvu kuliko mfumo wote. Hujai kuona hata kwenye familia, kama nafikiri nakutania, nenda kwenye ukoo wenu, alafu tafuta shangazi anayemiliki nguvu za giza na yule ambaye ameokoka yuko kanisani, angalia nani ana ujasiri zaidi. Kika. Nani anaongea kwa kujikubali? Utasikia, nisikilizeni, baba yake na babu yangu kabla hajafa alisema, na kukatokea hili, anaongea. Alafu kuna shangazi hapa ameokoka anasema raba baba, kimya, kafyata mkia. Unaelewa nini? Alafu watu wanakaa kweli, tumsikilize. Kuna jambo lilitokea mwaka juzi tulipogoma kumsikiliza, tumsikilize. Alafu wewe umeokoka huko pale, kwa sababu wewe taarifa za Mungu huna. Ungekuwa nazo ungewaambia. We shangazi, nyamaza, nisikilize na mimi, Mungu ameniambia. Kwenye ukoo huu tumekuwa maskini kwa sababu ya huu uhuni huu mnaofanya. Sasa nisikilize, mwaka huu tunaenda mwelekeo huu. Kivipi? We ni nani unabishana na mimi? Hakuna mtu amewahi kubishana na mimi akawa salama. Mwambie mshangazi, sikiliza, huyu unayeongea naye amembeba mkuu sana huku ndani. Watu wengine hawajanielewa. Mimi nakueleza haya kwa sababu nimekutana nayo. Sasa kuna mfumo wa kishetani kupitia fikra, na nilikueleza. Naomba nikuzungumzie hii mifumo mitatu afu tuingie kwenye kuomba, na nitakupa pointi mbili, Roho Mtakatifu anakuwezeshaje sasa, ili tuingie kwenye maombi. Mfumo mwingine wa kishetani. Mwalimu, umeongea vitu vingapi hapa? Nimeongea vitu vingi sana. Nimeshakwambia mifumo ya kimwili, mfumo wa dunia, mfumo wa kishetani. Sasa wa kishetani huu, mnisikilize watu wa Ipinda. Mfumo wa kishetani, aina nyingine ya mfumo Ukiachana na mfumo wa kifikra ambao unaweza ukambana mtu hata kama ameokoka, na wengi wamebanwa hapo. Kuna aina nyingine hii ya mfumo, mfumo wa kishetani kupitia uovu na dhambi. Mfumo wa kishetani kupitia uovu na dhambi. Kuna aina ya uovu na dhambi mwanadamu hafanyi makusudi, ila ametengenezewa mfumo ambao unaendesha hayo maisha ya uovu na dhambi. Na huo ukishakuwa ni mfumo, maana yake anafanya pasipo kupenda, analazimika, anatenda bila hiari yake. Mfumo wa kishetani kupitia uovu na dhambi. Angalia Waefeso 2 mstari wa kwanza hadi wa pili. Nisikilize vizuri uelewe hiyo sentensi vizuri sana. Waefeso 2 mstari wa kwanza hadi wa pili. Anasema ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalume wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Nataka usikilize. Anasema mfahamu ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya dhambi na makosa yenu. Mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Alafu anasema hivi, ambazo mliziendea zamani. Anasema zamani mliishi, mliziendea, maana yake mliishi kwa kutenda dhambi hizo na makosa. Na anasema hivi, kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu. Anasema huo mfumo wa dhambi na makosa mlikuwa mkiishi hivyo kwa sababu mlikuwa mnafuata kawaida ya ulimwengu huu. Namba moja. Maana yake anataka atuambie hivi, kawaida ya ulimwengu inaweza kumtengenezea mtu mfumo wa dhambi na makosa. Haleluya, watu wa Mungu. Alafu akaishia hapo. Alafu akasema na tena hapa hajasema tu na, kaweka msisitizo, kasema na kwa kumfuata. Sema kwa kumfuata. Kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Angalia Paulo anachosema. Anasema kumfuata. Kumfuata. Sasa ukisoma Biblia ya Kiswahili hapa inakuonyesha tu kumfuata. Huwezi kufuata. Kufuata anakosema hapa watu wa Mungu sio kusema tu nimeamua kufuata. Kufuata anaposema hapa ni kutii, yani unalazimishwa kutii. Mfalme wa anga. Kumbuka unaposoma zile rank, unaposoma structure, muundo wa mifumo ya kishetani, muundo wa kwanza pale juu kuna roho zinaitwa falume na mamlaka. Sasa hizi ni roho ambazo zinaweza kutawala anga katika ulimwengu wa roho. Na kwa nini zinatawala maanga mbalimbali? Ili kuachilia tabia kwa watu walioko chini ya hizo anga za kiroho. My Lord. Unaliona ili anga unaloliona? Kuna anga la kiroho, achana na ili unaloliona. Kwenye anga la kiroho kuna mifumo aidha ya giza au ya nuru. Sasa roho ya kifarume kutoka kwa shetani inapotawala kwenye ile anga ni kudhibiti watu walioko chini yake kwenye hilo eneo, kuwa control, kuwatawala. Ndio maana kuna maeneo wale wanaozunguka wanajua, kuna maeneo ukiingia, kuna mikoa ukifika, kuna miji ukifika, ukianza kuomba na kumuuliza Mungu juu ya huo mji, Unaanza kupata viashiria mbalimbali. Utashangaa kuna aina ya miji ukifika kanisa linapigwa kiasi ambacho hakuna binti kwenye hilo kanisa anatakiwa afunge ndoa, labda azae nyumbani ndipo aje abariki ndoa. Tulienda mkoa mmoja, makanisa yote ya lile eneo hakuna ndoa inatangazwa. Ukisikia ndoa inatangazwa ujue ni mtu anaishi da na binti anaishi da, mama zake walihamia huku, kwa wanakuja tu kufungia ndoa, lakini wa pale pale jirani hawafungi ndoa. Mifumo inakataa, anga linakataa, limeachilia tabia, roho ya uasi, roho ya kifalme inayokaa kwenye anga inadhibiti, ina control maisha ya watu walioko chini yake. Kwa hiyo inawatiisha. Mfalme, ukisikia roho ya kifalme, maana yake inatoa oda, ni roho ya kiutawala, inatoa amri kwamba watu wanaokaa hapa wataenda hivi, ama wanataka wataenda hivi, ama hawataki wataenda hivi. Ndio maana unawaambia watu, anaweza akahama huu mtaa akaenda mtaa mwingine. Alipokuwa kwenye huu mtaa mambo kwake yalikuwa safi kabisa, ana amani tele, kitu akiwaza mambo akipanga yanaenda. Alipohamia kwenye huu mtaa, kila akiamka ameumwa hivi, akifanya hivi kuna hiki matatizo, asema nafikiri ni kipindi tunapitia. Anashangaa miaka inaenda, hali ziko vile vile. Kumbe ule mtaa una mifumo yake. Watu wa Mungu, nilienda mkoa mmoja kutembelea haya masoko haya. Kuna mitaa unatembea hivi, wakati tunafanya maombi, kuna mtaa yani mpaka masoko yamewekwa renki za nguvu za giza kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mtaa mtu aliyetoa kafara ya mnyama au ya mbuzi au ya ng'ombe hawezi kufungua duka kwenye ulo mtaa. Linawadai watu waliotoa kafara za wanadamu ndio wafungue. Afu kuna Mkristo mmoja hapa ameokoka, kichwa chake bado kina hengi, ufahamu wa kutosha juu ya Yesu aliyemwokoa Hana, maombi ya kisoda, maombi kama vile ya kuombea chakula, Mungu bariki chakula hiki, amen. Anaenda kufungua duka kwenye huo mtaa ambao kuna watu wamemwaga damu za wake zao, wamemwaga damu za mama zao waliowazaa ili wakae huko. Na ule mtaa umetengenezewa hasi hiyo kwenye ulimwengu wa roho, kwamba anayetakiwa kukaa hapa ni aliyemwaga kafara ya mwanadamu. Kwa hiyo akija aliyetoa, aliyeenda kwa mganga ametoa kafara ya ng'ombe, akikaa pale mambo hayaendi, kule marejesho hayarudi. Anaenda kwa mganga mwingine, mganga mwingine anakuambia ama pale, kafara uliotoa haikuruhusu kukaa pale, kakae mtaa mwingine. Unasema mwalimu unaongea, ninakwambia renki za ulimwengu wa roho. Sasa amekaa pale Mkristo ametoka huko, Yesu anaweza yote, Yesu anaweza yote. Kafungua duka, kaweka nne. Na unajua maduka yalivyo na mbwembwe. Mwezi wa kwanza anauza. Hii, anasema huyu si ndio Mungu sasa? Kaleta fungu la 10 kubwa, afu anashuhudia Mungu ameniinua, Mungu ameniletea wateja. Kumbe wanamchola tu, karibu utatujua kwamba umepotea njia. Anakaa pale wiki ya kwanza, ya pili, mwezi wa pili, Mungu ni mwema sana. Wa tatu amekaa wiki ya kwanza, anaona watu wanapita tu pale sha. Sasa ina maana hawanioni.
Ukiwatafuta wengine wanakwambia, mmoja alisikitika sana, wanamwambia, we jamaa, we kwa nini ufungui duka? Anasema, mimi lini? Wiki nzima hii tunapita hapo pamefungwa. Pamefungwa, mimi nakuwepo. Umekaa kwenye mtaa, wamegeuza mlango, badala ya kuwa mbele wameweka nyuma. Si tunapita tunaona duka limefungwa, kumbe liko wazi. Sijui unanielewa? Afu maombi inazi. Unaanza kusikia, mwalimu, nina vita sana. Mimi nafikiri niache biashara. Kwa sababu unajiuliza, ule ushuhuda wa mwanzoni wa mwezi wa kwanza, Bwana amenibariki sana, umeishia wapi? Mwalimu, unaongea nini? Vita ya kimfumo. Unanisikia ninachosema? Vita ya kimfumo. Unakuta liko riroho la anga kwenye hilo eneo. Linasema kwanza huyu hajawahi toa kafara, hatumtambui. Afu ni adui yetu, tutamnyosha. Ndio ile unarudi unasema, yani kila nikifika dukani nakuta wamemwaga vitu nje, sijui vitu gani vimemwagwa. Oh, kwa hiyo mwalimu, mimi nataka niondoke tu pale, vita imekuwa kubwa. Yani wewe uondoke. Aliyekwambia si tunaondokaga ni nani? Mungu ndiye aseme ondoka. Hajasema Mungu sisi anatupelekaga mahali kuna majitu, majitu wanaondoka, sisi tunabaki. Wewe hujasoma Biblia. Yaani wao ndio wanatakiwa wakimbie mji. Sio wewe. Sio wewe. Sisi tunaingiaga maeneo ambayo, kasome maandiko, miji imefungwa, miji imejengwa, miji na majitu, mifumo iliyoko hapo inatisha kama nini, inakula watu wazima wazima. Afu Mungu anakuambia hii ndio nchi ya ahadi iliyojaa maziwa na asali. Unasema maziwa na asali, wakati naona hali zinachama, watu wanaingia wakiwa hai. Unasema ndio hapo hapo. Sio, unanielewa? Hivi unaelewa Mungu anaposema nitakupa hazina za gizani? Unaelewa wewe? Unajua hazina za gizani? Yaani mahali wachawi wamekaa ndio kuna kitu chako hapo hapo. Utawapiga mpaka waachie. Uchukue kile cha gizani. Mungu kuna vitu amevificha mpaka kwa wao unaofikiri ni wachawi, lakini vya kwako viko kule. Sasa kama unaogopa, usipokuwa na ujasiri kama wa wakoma kwamba nitaenda nikifa na nife kuliko kukaa hapa, nimekaa kwenye umaskini inatosha, acha nichukue hatua. Usipokuwa na hiyo imani unaishia kulia mpaka tutakaposema tuonane. Na sijui hata kama paradiso tutaonana. Wangapi wananielewa ninachosema? Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo sasa hizi roho za anga, falme hizi zinatengeneza mfumo wa uovu na makosa. Kwa hiyo kama mtu ameokoka, zikimtengenezea huu mfumo anakuwa dhaifu. Kwa hiyo wewe utakuwa wa kuombewa. Akija mtumishi huyu anakuongoza maombi, pepo zinalipuka, zinatoka, atakuja mwingine tena, kwa sababu si zinarudi. Mfumo haujaondoka. Litaisha hili, linazaliwa hili. Why? Mfumo haujaondoka. Ndio maana unakuta mtu ameokoka ni mtumishi, lakini kuna uovu umeambatana na maisha yake kabisa. Kuna makosa yameambatana naye. Mfumo, vita anayotembea nayo ni vita ya kimfumo. Kuna roho zimembana. Ndio maana anasema kwa kumfuata mfalme wa anga. Maana yake mfalme wa anga anaweza akawabana watu, lakini kupitia uasi na dhambi. Kama mnanielewa sema amina.
Kama mnanielewa sema amina. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8a anasemaje? Anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa maana Ibilisi hutenda dhambi toka. Kwa Ibilisi akitaka awe na uhalali kwenye maisha yako, atakutengenezea mfumo wa kutenda dhambi. Mnisikilize nyewe watu wa Mungu. Ukitaka kuwa huru, dhambi iondoke kwenye maisha yako. Wewe ni mtu huru. Unanisikia ninachosema? Atakutengenezea mfumo wa kutenda dhambi. Hutajali. Unakuwa unahitaji maombi lakini dhambi haiondoki. Nakwambia atakubana. Atakubana. Kwa sababu kuna aina ya dhambi, kuna aina ya magonjwa, ili ayaweke yawe mateso ya milele kwako, anakutengenezea aina ya dhambi itakayokuwa mlango wa hayo magonjwa. Na ndio maana unapopambana na vita hii ya mifumo, lazima ujue namna ya kuachilia toba. Toba hasa mbele za Mungu. Kwa sababu kuna mifumo lazima iwe na mlango ulioruhusiwa. Na mlango mpana zaidi ni dhambi. Asikudanganye mtu. Dhambi. Dhambi. Kwa hiyo anakutengenezea mfumo wa uovu na dhambi. Unakuwa ogopi. Unakuja kanisani lakini unazini. Unakuja kanisani unafanya uasherati. Unakuja kanisani wewe ni mwanaume unatamani wake za watu. Unakuja kanisani wewe ni mwanamke unatamani waume za watu. Unafikiri ni kitu cha kawaida. Unajua kuona kuna aina ya wadada wengine au mabinti wengine wamebanwa, lakini adui alitumia mtego tu huu kwamba huyu binti alale na mume wa mtu ili laana ya kutoolewa iachiliwe juu yake. Binti watu anaomba Mungu nisaidie na nini, na wengine anaenda mbali, anamwangusha tu kwenye ile eneo, alale na mume wa mtu apate mimba ili atoe mimba kuficha aibu. Lakini kumbe kilichokuwa kinatafuta ni ile damu ya mtoto kutoka kwenye tumbo lake ili azuiliwe maisha yake. Unaishia tu kuhangaika, nimeokoka na mpenda Yesu, lakini kuna limfumo linapambana na wewe na limekuzuia. Mandarabasha. Mfumo kupitia uovu na dhambi. Twende jambo lingine. Shetani kupitia ibada za sanamu na madhabahu. Sema mfumo wa shetani kupitia ibada za sanamu na madhabahu. Kwa kuna mfumo wa kishetani kupitia ibada za sanamu na madhabahu. Angalia Waefeso 5 mstari wa 3 mpaka wa 6. Anasema hivi: lakini uasherati usitajwe kwenu, wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuuzi, wala ubishi. Hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Maana neno hili mnalijua hakika, ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Sasa angalia mfumo wa kishetani kupitia ibada za sanamu na madhabahu. Unisikilize watu. Paulo anachowaambia, kuna ibada za sanamu ambazo sio ibada za kawaida, lakini ni mfumo. Anazungumza hivi, anasema hivi, asiwepo lakini uasherati usitaje kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuuzi, wala ubishi. Hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Maana neno hili mnalijua ya kwamba hakuna mwasherati, sema mwasherati, wala mchafu, wala mwenye tamaa, ndiye mwabudu sanamu. Umeona hiyo sentence? Kwa hiyo kuna aina ya uasherati au uzinzi ni ibada.
Sasa ukisikia uzinzi unaotambulikana kama ibada, ukisikia Mungu anasema uzinzi, mahusiano yako na miungu au na mashetani yanaweza kutambulikana kama uzinzi mbele za Mungu. Unaweza kufanya lakini ikawa ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu ni ibada ya miungu. Na uasherati wote uliofanyika kama ibada au zinaa, kwa mfano, nyi wanaume, unaenda kutembea na mwanamke ambaye sio mke wako. Yule mwanamke kumbe ili atembee na wewe ameshaenda kwa waganga. Afu mganga akamwambia, utakapokuwa unaenda kufanya hili tendo ili ukamate nafsi yake, hakikisha unatamka haya maneno. Mwanaume huyu ajui, anaenda kuzini na yule mwanamke. Wakati yule mwanamke anatamka yale maneno, huyu mwanamke hafanyi zinaa kama dhambi ya kawaida, anafanya zinaa kama ibada. Na zinaa inayofanyika kama ibada huwa inakaribisha maroho, yale maroho ambayo maroho hayo yakija yanaweza kuolewa na mwanaume au kumuoa mwanamke. Kwa yule binti aliyezini na huyu kijana anapokea roho itakayomwandama kwenye maisha yake kama mume. Alafu huyu kijana aliyezini na huyu binti anapokea roho itakayoambatana na maisha yake kama mke. Ndio unasikia kuna watu wengine mpaka ni wamama wazima, lakini akilala kuna mwanaume asiyemjua anamjia, anazini naye. Na kama huyu mama ameokoka, siku akilala na huyo mwanaume akiamka asubuhi hana nguvu ya maombi. Na hii ni kesi kubwa kwenye kanisa, ni kesi kubwa. Na ikitokea kwa mwanamke ambaye ameolewa na mume, huyu mwanamke kama ana uwezo mzuri wa kiuchumi, ana nyota ya kiuchumi, ya kibiashara, akilala na yule mwanaume hapigwi tu kwenye maombi, kwenye mambo ya kiroho, anapigwa kwenye afya, anapigwa kwenye uchumi. Likitokea hilo jambo, vitu vingi vinayumba, vinayumba. Unasema mwalimu, chanzo chake ni nini? Mfumo wa ibada ya sanamu. Alifanya uzinzi lakini kama ibada. Kwa mfano, kuna maneno ya upuuzi, yale maneno ya kutaniana. Watu wamekaa wanaanza kuongea maneno ya upuuzi. Nilikuwa nampenda kijana wangu mmoja, yeye ukimkuta yuko na mtoto wake, tena ni mwanatimu, anahusika sana na mambo ya YouTube. Anakuambia, alikuwa anamsimulia mke wangu, anamwambia mama, nilikuwa nimesafiri kwenye gari, mzee mmoja akamwita mtoto wangu wa kike, nimembeba, akasema mke wangu. Nikamwambia mzee, mtoto wangu ombea. Yale maroho yanaanza kusema walitukabidhi ni mke wangu. Nani alimkabidhi? Kumbe mama, yale maneno tu ya kipuuzi ya kusema tu hey, mke wako, mke wako, mke wako. Hujui amebeba roho gani. Ile roho inasema si ametamka kwa kinywa chake, tunamchukua huyu mtoto awe mke wetu. Maneno ya kipuuzi ni ibada ya sanamu. Ukiokoka acha kuongea maneno ya kipuuzi. Kuwa serious, kuwa na ufahamu. Wengi wamefungwa na maneno haya ya kipuuzi. Walikuwa wanaongea, hawajui watu wanaoongea nao wako serious kiroho namna gani. Wakafungwa. Kwa shetani anatumia mifumo ya ibada. Kuna ibada kabisa za mashetani, lakini kuna ibada kama hizi ninazokuambia. Kwa mfano yale matambiko, naenda kwenye matambiko. Tena kwenye Matendo ya Mitume, Simoni alisisitiza sana Yakobo alipokuwa anaandika ile barua pale Yerusalemu. Akasema msile vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Msile. Na Wakristo nyinyi kwa kula kula, sijui nani alikuloka.
Tu. Asema msile. Wenzako wengine chakula ni ibada. Unasikia familia tumekutana na nini, lakini hujui hicho chakula kimeandaliwaje. Wenzako kile chakula ni sadaka kwa miungu. Wameshawaka mkakati, wameandaa ile chakula. Nilikuwa namwombea binti mmoja kanda ya Ziwa, maroho yamembana na yanataka kumuua. Kumbe alienda kwenye msiba wa baba yake. Wamemaliza msiba, kikaandaliwa chakula siku ya mwisho. Akawa anakosa amani kula kile chakula. Anasema lakini mwalimu, nikalazimisha, nikasema watanionaje? Anasema nilikuwa najua ni Roho Mtakatifu ananizuia, lakini sasa pale kuna baba zangu wakubwa, watanionaje? Angalia, watanionaje? Watakuonaje? Ndio unakufa. Anasema watanionaje? Akasema nikaingia kula. Anasema toka nilivyokula kile chakula nikawa nasikia kama kizunguzungu, ndipo maisha yangu yalianza kuharibika. Kuna watu, kuna ndugu wanakupenda, yaani unasema ndugu wa mama yangu ni wazuri kwa sababu ndugu yao yupo, ngoja afe. Ndugu wa baba yangu ni wazuri, ngoja afe baba yako, ndio utajua ndugu ni wazuri au la. Sisemi wote, lakini asilimia kubwa watabaki wachache. Wengi walikuwepo kwa sababu ya ndugu yao. Alipokufa wewe ni takataka tu mbele yao. Kwa usije ukafikiri wanaona jicho zuri, ndio unajiachia unakula kula tu, unabugia. Takufa. Ambia jirani yako acha njanja hizo. Jina la Yesu libarikiwe. Wangapi wamenielewa ninachosema? Ibada. Ibada. Kwa adui anatumia mifumo ya kiibada za mashetani. Inaitwa mifumo ya kishetani na madhabahu. Angalia Waamuzi, soma Waamuzi, andika tu Waamuzi, utaenda kusoma kwa muda wako. Soma Waamuzi sura ya 6 kuanzia mstari wa 11. Soma, tunaenda kumaliza. Mandarabasha. Soma Waamuzi sura ya 6 kuanzia mstari wa 11. Oh my Lord, my Lord. Kuanzia mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 35. Wewe utasoma zaidi mstari wa 11 mpaka ule wa 26. Amen, amen. Unasema mwalimu, kuna vitu gani? Ukisoma 11 kule hadi 16 hiyo utaona kuna vitu malaika amemtokea Gideon, afu anazungumza. Afu unaangalia mbinguni wanaona uwezo wa Gideon, lakini duniani mtu mwenye uwezo anaishi maisha ya kimaskini sana, alafu yuko kwenye hali mbaya. Lakini utaona malaika akimwambia kwamba nitakuwa pamoja nawe. Na Gideon kwa sababu alionyesha bidii. Watu wa Mungu, kuna vitu unatakiwa uonyeshe bidii. Ilikuwa sio rahisi Gideon kukaa muda wote ule, mara malaika amwambie kalete hiki, analeta. Na saa nyingine malaika amwambie, yeye mwenyewe ndiye anamwambia, naweka hii ngozi, kesho nikute umande umetanda kote, lakini kasoro kwenye ngozi. Anakuta iko hivyo, asema sawa, lakini ngoja niweke tena leo, nivumilie, kesho nikute umande uko tu kwenye ngozi, lakini kwingine haupo. Anasema sawa, anakuta haondoki. Ungekuwa mlokole wa leo, si uko bize, ungekaa muda wote huo mnahojiana na malaika. Na unajua kwa nini hakuondoka? Kuna vitu Mungu ili akupe ufunguo lazima aone uvumilivu wako wa kukaa mbele yake. Gideon alikuwa ajui kitu gani kimezofisha familia yake na ye mwenyewe. Alikuwa ajui. Baadaye akamjengea Mungu madhabahu, akaleta na sadaka. Alipoleta sadaka, malaika akalamba ile sadaka. So naelewa eh? Akanyosha mkono, moto ukashuka. Kilichotokea, Gideon akasema ole wangu, nimemuona Bwana na nini na nini. Akamwambia Baadaye akaenda kulala tena, malaika akamjia, akamwambia sikiliza sasa nikupe maelekezo. Huko kote tumezungumza sana, sasa ni muda wa kuchukua hatua. Sikiliza, kwenye nyumba ya baba yako kuna madhabahu.
Usifurahie hivi tumeongea. Unajua kuna mtu anafurahia, naongea na Mungu. Unaongea na Mungu ila uvuki. Kuna faida gani? Naongea na Mungu. Mungu amesema na mimi, ameniletea ndoto. Haya maisha yako wapi? Ndoto nyingi, maisha hamna. Sijui unanielewa ninachosema? Unanielewa ninachosema? Gideon hakulizika na hizo mbwembwe. Naongea na Mungu. Haya, Mungu unaongea naye lakini umebanwa. Biblia inasema ndipo akaanza kumwambia 24 hiyo, 25 anamueleza mpaka 26. Yes, 25 mpaka 26. Anamueleza maelekezo, kaangushe madhabahu alionayo baba yako. Madhabahu si unajua lango linalofungua vitu vya rohoni kuja mwilini, lakini ni lango, ni mahali pa muunganiko kati ya ubinadamu na nini? Na ulimwengu wa roho. Madhabahu. Kwa hiyo ni kama Mungu anasema lango langu halijafunguka kwenye familia yenu. Ukiangusha hii madhabahu umeziba lango la Mungu bahari. Alafu ukiinua madhabahu yangu umenifungulia lango mimi. Wangapi wananielewa ninachosema? Akamwambia mpaka aina ya sadaka. Ndiye akaenda kuvunja madhabahu. Kuna mifumo ya kishetani ambayo inaweza kutawala mahali kupitia madhabahu. Mtu yoyote anayemiliki madhabahu ndiye anayetawala hilo eneo. Na ndio maana moja ya kitu Mungu atakufundisha ili uendelee kuwa vizuri kiroho, moja ya kitu kimojawapo ni madhabahu ya Mungu kuwa hai ndani ya moyo wako. Unanielewa ninachosema? Kama unanielewa sema amina. Kwa hiyo akaangusha madhabahu. Na unaona alipoangusha madhabahu, kijiji kilimkasirikia, kikumkasirikia. Yaani ukiona mpaka watu wanaokula nyama usiku wanakuchekelea, wanakufurahia, bado hamna kitu. Yaani kwenye familia yetu umeokoka, wote wanasema tu, wewe endelea tu na wokovu, wewe endelea tu. Lakini ukiona wanakunja ndita unasema yewa. Sasa jina la Yesu libarikiwe. Wewe hawakunji ndita, watu wanatambika. Alafu unaenda wanakuchekea wote kabisa. Yaani wewe mama umeolewa, ukoo mzima ulikoolewa unajua kabisa hawa ni mangungu linganga linganganga. Alafu unaenda, yani watu wanasema tu shemeji, shemeji. Awe ni mzoga wao. Mimi nakueleza, kama wewe umepinduliwa na Mungu aliye hai, ukikanyaga hata kwenye ukoo ulioolewa, kuna watu watakuchukia. Ukitafuta sababu mpaka mfukoni huioni, ila wanakuchukia. Mpaka hata wao wanasema simpendi huyu. Ukiwauliza kwa nini hamnipendi, wanasema basi tu hatukupendi. Ile basi tu maana yake sio wao, miungu inakukasirikia. Kwa nini umeolewa kwenye hiyo familia? Ndio maana unatakiwa kuwa na nguvu ya kuishinda hiyo mifumo. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Kwa sababu hiyo mifumo ikikushinda, maisha ambayo Mungu alikukusudia utayaona. Gideon anaishi maisha ya kimaskini, kumbe mbinguni hakutakiwa kuishi hayo. Uwezo wake umezuiliwa, upako hauonekani. Hujai kuona kuna watu hapa hata wakifunga, hata akae kwenye mfungo, Baba naomba nipe nguvu, nipe upako, hamna kitu. Nasema hivyo, wengine wanaombaje? Sio wanaombaje, umebanwa mahali ambapo wanajua nguvu za Mungu zikikujilia wewe utatoka. Kwa hiyo wanakuzuia. Amen. Vita ya kimifumo ni mbaya, inaweza kumkandamiza mpaka mwenye haki, inaweza kumzuia, inaweza kunyang'anya haki yako. Unaona hivi hivi kabisa, unaona hivi hivi. Kuna watu wamenyang'anywa waume zao, wanaona hivi hivi kwa macho, kwa macho. Yaani anaishia kukaa tu hivi kwamba he.
Ukanyang'anywa na unakubali, unanyang'anywa. Hey. Usikubali. Mtu ananyang'anywa mke hivi hivi, anaona hivi hivi, unanyang'anywa mke hivi hivi. Aliondokaga hivi hivi. Usikubali we, usikubali. Piga hiyo mifumo, piga hiyo mifumo mpaka waliotumiwa na mifumo wakikutana na wewe wanajisahau, wanasema shikamoo mama. Hivi unanielewa ninachosema? Hujai kutana na wazee unatamani umsalimie, anakupisha njia. Yaani njia ni moja lakini anapita ile njia, yaani anapita kule pembeni kwenye nyasi. Unamuuliza, wewe mzee una shida gani? Kwambia hamna shida. Wewe pita tu mchungaji, pita tu. Mtu anapigwa na mifumo yake mpaka ukitamani kuonana naye anakukimbia. Sijui mnanielewa nyinyi watu wa Ipinda? Mnanielewa? Maisha yanaanzia rohoni. Ishinde vita ya mifumo. Mandarabashandarabakarabasi. Tumalizie huu. Mifumo ya kishetani kupitia uchawi. Angalia Ezekiel 21:21. Umeona Ezekiel 21:21? Nisikilize Ezekiel 21:21. Utamuona huyu mfalme alitoka, alafu akiwa nje ya mji akawa anazitikisa telafi. Sema telafi. Anafanya uchawi, tena anafanya uganga. Ezekiel anaona, analiambia taifa lake, huyu mfalme mnayepigana naye anafanya uchawi. Kuna mfalme anakuja, kabla ya kuja kuwapiga atafanya uchawi. Amekaa njiani anachezesha telafi. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa watu wa Mungu? Kutikisa telafi ilikuwa ni njia ya kutabiri majibu kutoka kwa pepo au miungu ya uongo. Kutupa mishale, kwa Kiingereza tunaita divination by arrows. Walitumia mishale kwa kupata jibu la ndio au hapana. Kwa ule mshale unapotikiswa kupitia nguvu za giza, ukigeukia mashariki, wanakuambia mashariki ni ndio, magharibi ni hapana. Amen. Bwana asifiwe. Ukitupwa, ukivutwa namna hii, unapigwa juu angani. Sio unapigwa hivi, unapigwa angani. Ukifika angani kule, kumbuka ni ibada, ni uchawi unafanyika kule angani. Unageuka, unatafuta mwelekeo, badala ya kurudi chini unaenda hivi labda sha. Huo mji unaoonyesha, kama ndio mnataka mkaushambulie, mnakuwa mmepokea jibu kwamba mnaona mshale uliko kwenda, kwa hiyo sasa tunaweza kwenda kuupiga. Uchawi. Mnanielewa ninachosema? Mnanielewa ninachosema? Mnanielewa mnachosema? Kwa nini nakwambia hivyo? Kuna kuangalia ini kwenye huo mstari unaosoma. Kuangalia ini ni uchawi wa kuangalia ini la mnyama wa kafara, kutabiri matokeo kwenye ini. Walipokuwa wakiliangalia ini la mnyama mliyetoa kafara, kama ni mbuzi, lile yale maini yale yanachukuliwa. Kwa wanaangalia kwenye ini ili kubashiri. Wewe unaliona ni ini, lakini wao linawapa majibu. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Sasa tunaposema telafi, telafi ni visanamu vile vilikuwa vinachongwa. Wale wengine wanaweza wakafahamu hapa, ngoja niwaeleze kitu kimoja. Kwa mfano telafi, mtu anataka Akuue, anataka akuue wewe kwa kifua. Wanachonga sanamu kama sura yako, wanaivisha, wanaivalisha na nguo, alafu kwenye kifua hapa, baada ya kufanya ile ibada yao, wanatikisa ile sanamu, wakichoma kwenye kifua. Wewe ulikuwa unatembea umebeba ndoma kwenye kichwa, unasikia kitu kifuani, lakini hujachomwa wewe, imechomwa sanamu. Umbali mrefu, inawezekana Dodoma au Zaire. Unasikia afu pale pale unaanza kukohoa, afu unafika unalala, ni kama vile kimekuachia. Asubuhi unaamka unasikia maumivu. Kesho yake kifua kinanibana, unaenda hospitali, wanakupima, wanasema utakuwa na matatizo ya kifua, hatuoni jambo lolote. Na wengine wakienda pale wanasema tunaona kama kifua kikuu, ila na kama kuna kidonda hapa, sijui kuna kidonda kwenye moyo au kuna kidonda wapi, au sijui moyo ni kama unatanuka. Sema sasa nifanyeje? Labda uende Muhimbili. Kifua, kifua, tapika damu. Kumbe uchawi wa kutumia telafi, wametumia silaha hiyo ili kukuondoa. Unanielewa ninachosema? Unafika kule, wengine wanaweza hawana lengo ya kukuondoa, kukutesa tu. Unatumia fedha zako zote kutibiwa, kumbe wamefanya hivi. Sasa kinachoniuma mimi, inawezekaneje kwa wewe uliyeokoka wakachoma kule telafi alafu wewe ukapata? Kwa nini unapatikana? Kwa sababu tayari ili wapate ruhusa ya kukupata wewe, wameenda kwenye mizimu ya familia ya kwenu, wakauliza jina lako. Ile mizimu ikawa inakutambua, haikuoni kama mtu aliyekufa, inakuona kama mtu aliye hai. Kwa sababu kikawaida ukiokoka, mizimu ya kwenu inatakiwa ione kama mtu aliyekufa ambaye hawezi kushirikiana naye. Na ndivyo tulivyo, tumekufa ila tuko hai katika Kristo. Ikikuona uko hai, inaanza kutoa majibu kwa mganga kwamba hata sasa hivi yuko mahali fulani, udhaifu wake ni huu. Ukimkasirisha tu anakasirika. Wanakutengenezea marafiki watakaokuwa wanakukasirisha ili uwe na uchungu, wakupige tukio fulani uwe na uchungu wa kutosamehe. Ukiwa na uchungu, wamepata mlango sasa. Endelea kuomba, lakini ule uchungu ni mlango kwao, kwamba kupitia uchungu tukienda sasa kutumia uchawi wa telafi tutampiga kwenye kifua. Wanakupiga kwenye kifua, na huku ni wewe ni mama Bwana asifiwe, mama maombi. Unakuja kwenye maombi unapiga kama kuku wa kideli, lakini kumbe mlango walienda kwa mizimu, wamejua na udhaifu wako, kwa sababu mizimu bado inaweza ikasoma maisha yako, wanakupiga hiyo. Sasa hii ni mifumo ambayo shetani anatumia ili kuwadhibiti watu, kuwa control watu. Kwa mfano, angalia kile kitabu cha Matendo, tunamalizia hapo. Unaona kitabu cha Matendo ile sura ya 13 mstari wa 6 hadi wa 12. Utamuona mzee Simon mchawi. Mchawi wa mifumo, mfumo wa kishetani kupitia uchawi. Uchawi anaotumia ni uchawi mfumo. Kwenye Ezekiel unamuona anayeloga sio mtu wa kawaida, anayeloga ni mfalme pale. Sijui mmesoma. Anayeloga ni nani? Ni mfalme. Tena alikuwa anaitwa Nebukadnezar. Analoga. Kwa nini mfalme analoga? Maana yake uchawi anaotumia uko kwenye mfumo. Achana na ule uchawi wa walalahoi. Nazungumza hii ngungu linganga linganganga. Mfumo. Nikisema ngungu linganga linganganga unanielewa? Yaani ule uchawi ule ambao sio wa kubatisha, sio wa kwenda kununua. Yaani anayeloga ye mwenyewe ndani ya moyo wake kuna uchawi hasa. Unanielewa ninachosema? Sasa unisikilize.
Ukisoma kwenye hiyo Matendo ya Mitume, nimesema Matendo ya Mitume 13. Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume 13 utakutana na mzee mmoja anaitwa Simoni, sawa? Huyu Simoni alikuwa anaitwa Bar-Yesu, alafu alikuwa anaitwa nabii wa uongo. Sema nabii wa uongo. Ni mchawi. Biblia inasema mchawi anaitwa nabii. Maana yake ni uchawi uliokaa kwenye kitengo cha unabii. Mandarabasha. Kuna uchawi, wewe nisikilize wewe mhubiri. Kuna uchawi unaweza kukaa kwenye kitengo cha maombi. Ni muombaji na unamtegemea na mnafunga wote mlimani, lakini mchawi. Hivi unanielewa? Mimi rafiki yako nilienda Singida. Nikaenda mkoa wa Singida, tulienda wilaya moja, sitakwambia. Miaka hiyo. Nilipofika kule nikakabidhiwa waombaji. Achana na waombaji wenu hao ambao mnaomba mnasema asante Yesu wako vizuri. Nazungumza hao waombaji wa mbali, sio wa kwenu, wa mbali. Nikakutana nao. Wakatupa waombaji 10. Wasamiaji wale wa viwango, mchungaji anaowategemea. Tukaanza kuzamia. Mambo magumu, semina ni ngumu, tunaomba. Tunaomba, unajua tunaomba. Tumefunga siku 3 hatujala, lakini hakuna kinachoendelea. Tumeingia kwenye maombi. Kuna mwenyekiti wangu wa timu, nilimuumiza sana lile jambo. Tulipokaa kwenye maombi, Mungu akayafungua macho yetu. Afu akatupa maelekezo. Na nikamruhusu yule mwenyekiti wangu, nikasema waite hao waombaji. Akawaita. Sasa hawawezi kusema. Akasema shikaneni mikono. Tukapitisha moto. Unaujua moto? Tulipitisha ule moto unaopita kwenye ile mikono. Fiu, ukipita kwako unaingia na huku na huku. Unajua ninachotaka nikwambie? Watu 8 Freemasonic registered. Watu wenye vyeo kabisa upande wa Freemason. Wameshatoa na kafara nyingi, lakini wameletwa pale kanisani kwa kusudi. Na lile eneo ni eneo la migodi. Kwa wako pale kama Wakristo na waombaji, lakini wamebeba nguvu za giza za viwango. Wakikaa kwenye maombi utapenda, lakini hakuna matokeo ya upande wa Mungu. Ikapita ule msako, watu 8 wakaanza kusalenda wenyewe, lakini wako upande wa giza. Huyu wa 9 alikuwa binti, wamemteka, hakupenda, ila wamemlazimisha awe upande wao. Kwa wana ibada ile tunaoomba nao, afu wana ibada ya usiku wanakutana mahali wakiwa na mavazi yao ya Kifrimason. Yule binti ndiye anasema natokaje sasa, mimi nililazimishwa. Huyu mwingine huyu ambaye ni innocent, hajui kinachoendelea, wamepiga mpaka macho ya kiroho haoni. Afu wamepiga, akiingia kwenye maombi, akitoka kwenye maombi ni kichwa kinamuuma. Yeye anafikiri wachawi wa mbali ndio wanampiga, kumbe wanampiga wanaoomba naye. Wamemtesa miaka yote, wako naye. Kupigana vita usioijua, vita iliyojificha. Unaomba nao wanakupiga mgongoni. Sasa sisemi ninyi, nasema hao. Mwalimu unaongea nini? Sasa ule ndio unaitwa uchawi uliokaa kwenye nafasi. Uchawi ninaozungumza sio uchawi wa kuja kukuloga eti tuzoe nyayo yako. Viwango vya chini sana hivyo. Kwanza mtu akikuzoa unyayo wako alafu kalogeka wewe, basi naona matatizo makubwa. Uchawi ninaosema ni uchawi ambao mtu anaweza akawa mwalimu kama mimi, mhubiri kabisa, lakini amebeba nguvu ya kichawi. Huyu unayemuona hapa anaitwa nabii. Biblia ndiyo inayotuambia ni nabii wa uongo, lakini walioishi naye hawakujua kwamba ni wa uongo. Walimjua kuwa ni nabii, Lakini kumbe ni mchawi na jina lake Ba Yesu. Na huyu nabii na marafiki zake walikuwa ni watu wenye uwezo. Anakaa na watu, anakaa na mtu mwenye akili kama Sergio Paulo. Ndio maana unisikilize mtu wa Mungu, usiwaamini watu kwa unavyowaona nje. Tafuta kuwajua watu kwa jinsi ya rohoni. Hata kama wanasema Bwana asifiwe, lakini wewe tafuta kujua hiki ninachokiona Mwalimu Leonard Simfukwe nje ndivyo alivyo rohoni. Hiyo ndiyo salama yako. Usimtazame nje. Nje amevaa suti, lakini rohoni yukoje? Cha Mungu aliye hai. Wewe ni wa thamani sana. Wewe sio wa kawaida. Wewe sio dhaifu, mimi nakataa. Wewe ni chombo cha Mungu. Wanaweza wakakupiga kwenye kupitia mifumo yao mpaka kwenye uchumi unajiona wa kawaida. Simama kwa miguu yako mahali ulipo na usihangaike na mtu. Nguvu za Mungu zitakuwa zikimhudumia kila mtu hapa. Usihangaike na mtu kwa dakika hizi chache, na kule mwishoni wakati tunaendelea nayo ya maombi, nitakuombea Roho Mtakatifu akujaze nguvu. Usionewe, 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 usionewe mtu wa Mungu, usionewe. Yaani kama umeelewa nilichokuambia, hebu omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba maombi. Uchawi umeweka kwenye maisha yako, hivyo vitu vikadondoke, na atakayetoka kwenye ibada hii atoke akiwa ni mtu huru, atoke akiwa ni mtu aliyefunguliwa, atoke akiwa ni mtu ambaye kila kilichoharibiwa kimerejeshwa kwenye maisha yake. Na hii inawezekana, sio kesho, sasa hivi, dakika hii. Kama adui alitumia mawakala wa kufungia kwenye ulimwengu wa roho, kwa jinsi ya mwili unajiona kawaida, lakini kumbe rohoni kuna mahali umefungiwa. Oh, Bwana apite kwenye ulimwengu wa roho na kukutoa kwenye hizo nyumba za utumwa, na kukutoa kwenye hivyo vyumba vya siri, na akuibue mahali ulikozikwa, akuibue mahali ulikofichwa, akutoe mahali ulikoshikiliwa, akutoe mahali uliposhikiliwa, mahali ambapo wanasema hapa tumemweka. Bwana akutoe huko na kukurejesha mahali pa kwako, mahali pa kwako. Manda rabashanda rabako rabasa rimanda rabako rabasaya rikanda rabasa. Hata kama uliwahi kutamkiwa neno, uliwahi kutamkiwa neno lolote lile, hata kama lilitoka kwenye madhabahu ya Mungu, lakini likafungulia roho ya kishetani, likafungulia nguvu za giza, badala ya kufungulia neema, lenyewe likafungulia nguvu za giza kwenye maisha yako. Hilo neno tunakwenda kuliondoa, na Bwana achilie uponyaji kwenye maisha yako na ayafungue maisha yako kabisa kabisa kabisa. Ndio maana dakika chache hizi ni dakika za muujiza, ni dakika za badiliko, ni dakika za kuinuliwa, ni dakika za historia kubadilishwa, ni dakika za kuyaona maisha ambayo hujui yalipotelea wapi, yale maisha ya uchachi, yale maisha ya nguvu, yale maisha ya uwezo, yale maisha ambayo ndani yako kulikuwa na bubujiko, yale maisha uliyotembea na upako usio wa kawaida. Ni dakika za urejesho, ni dakika za kuachiliwa, ni dakika za nira kupasuliwa kwenye maisha yako. Na ndio maana usihangaike na mtu hizi dakika, kwa kuwa nguvu za Mungu zinapita, zitapita hapa kwenye nafsi za watu wale waliokusudiwa. Na ninatamani hata mmoja asipitwe jioni ya leo. Kila aliyekusudiwa, Bwana yageuze maisha yake, Bwana yafufue maisha yake, Bwana yaache huru maisha yake, Bwana amtoe kwenye hilo shimo, Bwana asababishe hatua mpya kwenye maisha yake. Mandarabasha. Nyanyua mikono yako juu sasa.
Funika macho yako. Nyanyua mikono yako juu sasa. Funika macho. Mungu ni mwaminifu mama. Mungu ni mwaminifu mtumishi. Mungu ni mwaminifu. Natamani asikupite. Natamani asikupite. Mungu aliyekuleta kwenye semina hii jioni ya leo, natamani asikupite jamani. Natamani asikupite. Natamani asikupite. Natamani huyu Mungu asikupite. Fuatana na mimi maombi haya. Fuatana na mimi maombi haya. Ukiwa umenyanyua ishara ya kusalenda mbele za Mungu, fuatana na mimi maombi haya. Paza sauti yako, hata kama ikikauka na ikauke. Mwite Yesu, umwambie Yesu na kuhitaji. Umwambie Mungu saa yangu ya kufunguliwa leo. Umwambie Mungu saa yangu ya kutoka. Kuna nguvu itakuja, hata kama ziko madhabahu kwenye makaburi, kwenye misitu, kwenye milima, hata kama ziko madhabahu ambazo zilifichika sana, haukuwahi kuwaza kama kungekuwa na madhabahu, hata kama zimekaa kwenye mioyo ya watu uliozaliwa nao familia moja, yani wamefunga maisha yako na wakaenda kuinua madhabahu ndani ya mwili wa mtu ili asiwepo mtu atakaye kuja kuiona. Oh, jioni ya leo Bwana apite, Bwana apite, Bwana apite huko kwenye maficho yao, huko walikoficha, huko walikoweka, huko walikoshikilia, wakasema hata kuwepo mtu atakayejua kwamba madhabahu iliyofunga maisha ya mama huyu imefichwa kwa mwanadamu huyu. Oh, macho ya Mungu yatazame hili, macho ya Bwana yalione hili, ili madhabahu hiyo iweze kukuachia. Fuatana na mimi maombi haya. Jesus. Sema, e Mungu uliye hai. Sema, e Mungu uliye hai. Natamani ukiita hivi uwe unasikia mpaka moyoni. Sema, e Mungu uliye hai, katika jina la Yesu. Neno lako linasema wewe hauna upendeleo katika kila kizazi na kila taifa. Mtu akutafutaye wewe atakuona. Jioni ya leo niko hapa Bwana, nainua mikono yangu, ishara ya kunyenyekea. Nimesikia neno lako juu ya vita, vita ya mifumo kwenye maisha yangu. Wewe unajua namna ambayo maisha yangu yamezofishwa, yamepigwa, yamefungwa. E Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, jioni ya leo ninaomba toba, ninatubu e Bwana juu ya kila fikra, fikra ya uovu. Ninatubu e Bwana juu ya kila uovu na kila dhambi niliyoifanya, niliyoitenda, ikafungua mlango wa falme za giza, wa mifumo ya kuzimu kushambulia maisha yangu. Jioni ya leo nimeinua mikono yangu, nahitaji msaada wako, nahitaji rehema zako, nahitaji huruma zako. Jioni ya leo unihurumie Bwana, nihurumie, nirehemu, nisamehe kabisa kwa damu ya Yesu kila uovu uliofanyika Kabla sijazaliwa ukafungulia mlango wa mifumo ya giza kwenye familia, kwenye maisha yangu, na kila unabii uliowahi kutolewa kwenye madhabahu za giza kabla sijazaliwa, hilo neno la kinabii walilowahi kusema juu ya kizazi kilichoishi, kilichowahi kuishi na kizazi changu na kitakachokuja. E Mungu uliye hai, jioni ya leo ninaomba toba, ninatubu e Bwana, ninatubu e Bwana, ninatubu e Bwana, ninatubu e Bwana, katika damu ya Yesu, kila aina ya uovu, kila aina ya dhambi, uovu wowote wa kumwaga damu isiyokuwa na hatia, uovu wowote wa uzinzi na ukahaba kwenye familia, uovu wowote wa kuabudu miungu mingine. E Mungu uliye hai, ninaomba toba, ninaomba toba jioni ya leo. Samehe Bwana, kumbuka rehema zako katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Ondoa huo uhalali wa mifumo ya giza, wa mifumo ya kishetani, wa mifumo ya dunia inayoshambulia maisha yangu. Kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kila aina ya uchawi uliofanyika kwenye ulimwengu wa roho, uchawi uliokaa kwenye mifumo ili kushambulia maisha yangu, familia yangu, jioni ya leo ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba. Samehe Bwana kwa damu ya Yesu, samehe Bwana kila dhambi, kila ibada, ibada ya maneno, ibada ya matendo niliyofanya kwa kujua au kwa kutokujua, ikafungua mlango wa mifumo ya mashetani kushambulia, kutawala maisha yangu. Jioni ya leo ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu, ninaomba toba kwa damu ya Yesu. Ondoa e Bwana huo uhalali wa mifumo ya kishetani kwenye maisha yangu, kwenye huduma, kwenye kipawa, kwenye familia, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ewe shetani, ewe roho ya kichawi, jioni ya leo ninakukataa, ninakukataa. Ewe uchawi uliyekaa kwa marafiki unaowinda maisha yangu, jioni ya leo ninakukataa, ninakukataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jioni ya leo, jioni ya leo ninakukataa. Achia maisha yangu, achia familia yangu, achia hatima yangu kuanzia sasa.
Kuanzia sasa, kuanzia sasa, ewe roho ya kichawi, achia, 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 achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Funika macho yako, nyanyua mikono yako juu, nyenyekesha moyo wako mbele za Bwana. Hii ni saa ya Roho Mtakatifu. Nitahesabu mpaka tatu. Huhitaji kujihangaisha sana. Wewe ita Yesu nifungue, Yesu niokoe, Yesu niweke huru. Nguvu za Mungu zitakuwa zinakushukia. Wengine sio kwamba ni mapepo tu yatawaangusha, wengine ni upako wa Roho Mtakatifu utakuwa unafanya operation kwenye maisha yao. Wengine watakuwa wanarejeshewa hali ya kiroho iliyonyauka na kupata nguvu tena. Na hizo roho zinasikia ninachosema, zitakuwa zikiwatoka watu kwa spidi. Wahudumu, usifunge macho. Ukiona mtu anakimbia mshike, kwa sababu moto utapita hapa kwenye ulimwengu wa roho mpaka kwenye ardhi uliozaliwa, na nguvu za giza zitakuwa zikiwachomoka watu. Mwingine una chawi yatakuwa yanachomoka kwa spidi. Hicho kisukari kilichopandikizwa kitakuwa kikiachia hiyo damu, kikiachia maisha yako. Kwa hiyo hii ni saa ya Roho Mtakatifu. Nikihesabu mpaka tatu, nikihesabu mpaka tatu, wewe utaingia kwenye maombi. Utakaposema Yesu nifungue, utakaposema Yesu niokoe, na utaendelea kile Roho Mtakatifu anakusukuma kuomba. Usiache kusema, usiache kuomba. Na wengine tayari nguvu za Mungu zimeshaanza, msaidie, mlete hapa. Usiache kusema, usiache kuomba. Kile Roho Mtakatifu atakuwa anakusaidia. Kuna watu historia inabadilika leo, kuna watu maisha yanabadilika, kuna watu wakipiga hatua ni familia imepiga hatua, kuna watu wakipiga hatua ni kizazi kimepiga hatua, kuna watu jioni ya leo wakipiga hatua ni makanisa yamepiga hatua, kuna watu wakipiga hatua, oh, ni kizazi kimepiga hatua, ni kizazi kimepiga hatua. Sasa unapoenda kuomba, usiombe kawaida, omba kwa mzigo. Kuna watu mwaka huu lazima waolewe, hata kama shetani alisema watoto wako hawataolewa, hiyo mifumo inapoanguka, hilo lango la ndoa linaachiliwa na wataolewa. Sasa kuna watu uchumi wao utachanua, hata kama shetani. Ninaenda kuhesabu, jiandae, nyanyua mikono yako. Mungu asante kwa kuwa uko tayari kutufungua. Moja, utapaza sauti yako kwa nguvu sana, na usiombe. Na utakapoanza kuita Yesu, utashusha mikono yako, utaanza kuomba kawaida. Usiogope. Nguvu ya Mungu inayopita hapo haitakuwa ya kawaida. Mbili, Roho Mtakatifu asante. Jiandae sasa. Wasaidieni hao wanaodondoka, walete huko mbele. Roho Mtakatifu asante. Tatu, nenda mbele za Bwana sasa. Katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Ndio, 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 ndio. Endelea kuomba. Hizo roho zinaachia, huo uchawi unaachia. Haya, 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 haya. Paka kule nyuma, paka kule nyuma. Moto unapita, moto unapita.
Kwenye ardhi ya kwenu, kwenye familia yenu. Haya, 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 haya. Ninasema na wewe shetani, achia hizo familia, achia hayo maisha. Mandarabasha ridorobosa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Historia inasa. Nguvu za Bwana, nguvu za Bwana, uweza wa Bwana, uweza wa Bwana. Haya, endelea, haya, endelea, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Paza sauti yako. Hiyo mikono iliyofungwa inafunguka, inafunguka. Yes, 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 yes. Hiyo miguu inaachiliwa. Hayo magonjwa kuanzia sasa. Haya, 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 kwenye maisha yako. Hiyo lango la ndoa, hilo lango la ndoa. Yes, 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 yes. Uchawi unaachia, uchawi unaachia, uchawi unaachia, uchawi unaachia, uchawi unaachia. Yes, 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 yes. Unatolewa kwenye hilo shimo, unatolewa kwenye hayo mateso. Yes, yes, yes. Naamuru hilo joka litapike maisha yako. Ninavunja hivyo vifungo. Moto, ninauona moto, ninauona moto. Endelea, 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 endelea. Huo uchawi unaachia, hilo giza linaondoka, hilo Jesus. Bwana akuweke huru, Bwana akuweke huru. Endelea, endelea, endelea mama, endelea msichana, endelea baba, endelea kuomba. Ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu kwenye maisha yako. Kandarabasha rimandarabako rabasaya ridorobosandarabakora rikandarabasaya. Yes, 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 yes. Unafunguka, unafunguka. Nasema unafunguka, nasema unafunguka, nasema unafunguka. Haya, haya, haya. Endelea, endelea kuomba, endelea kuomba, usiache, usishangae watu, usishangae watu. Omba, omba, omba. Bwana afungue maisha yako, Bwana afungue maisha yako, Bwana afungue maisha yako, Bwana afungue uzao wako. Yes, yes. Endelea, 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 usiache, endelea, usiache, endelea, usiache. Ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu mama, ita Yesu mtumishi. Ninaachilia damu ya Yesu, hiyo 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 damu ya Yesu. Yes, yes. Niletee yule mama. Linang'oka ndani yako, linang'oka ndani yako, linang'oka ndani yako, linang'oka ndani yako, linang'oka kuanzia sasa, linang'oka kuanzia sasa. The mighty name of Jesus. Binti, Bwana anayafungua maisha yako. Kila mfumo wa giza hautatawala maisha yako. Hakuna machungu, hakuna mateso tena, hakuna.